Ya Abdallah, hujaambiwa umchinje mwanao, umeambiwa uchinje mbuzi. Kuna watu wana uwezo wa kufanya mabirthday lakini hawana uwezo wa kuchinja. Hamkuambiwa mchinje watoto, la wanyama, na nyama hizo hamkuambiwa kwamba muzizike, muzile wenyewe. Taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hataki damu zake, damu za wanyama wala nyama zake, haimfikii chochote. Sio kwamba Allah atafaidika na damu wala nyama, lakini yuwataka mupate ucha Mungu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Kuna watu hawana mpango na kuchinja kabisa, hawajipangi, wao wasubiri kupewa tu, na wanao uwezo hao hao watizame, hawapitwi na birthday, hao hao hawapitwi na maanniversary. Wao na wake zao kila mwaka waenda mabaharini kusherekea kwa magharama makubwa makubwa. Hao hao wakiozesha wafanya israf kwenye maharusi, lakini kwenye kuchinja ni masakin, fuqara, wataka kupewa tu, lakini wapeni kwa kuwa ni amri ya Allah. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, wapeni wenye kuomba na wasioomba, wapeni kwa sababu wamejifanya ni mafukara wala si mafukara. Ibadallah, hii ni ibada kuonesha hakuna ta'dhim kwenye nyoyo zetu, hatuiadhimishi hii ibada. Wengi wasubiri sadaqat, lakini waadhimisha mambo waliokuja nayo Mayahudi na Manasara. Wallahi latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr, watu mtafuata sunna za waliokuwa kabla yenu. Yani leo sunna ya Mtume imekuwa haizingatiwi. Mtu akaketi siku kama hii yaijua itakuja biidhnillah, hajipangi, ikifika eti hana. Lakini mtizame kwenye mambo yake ya kipuzi, mambo ya kidunia, labda huyo huyo ndo anayelipia DSTV kila mwezi, huyo huyo yalipia wifi kila mwezi, huyo huyo ana uwezo wa kufanya mambo ya kipuzi ukimtizama kwenye nyumba yake, lakini hawezi kuchinja mnyama akuambiwa achinje mtoto wake. Ibadallah.